Tunabebeshwa wanawake majukumu yote ya familia.
Jambo linalosikitisha ni kwamba wanawake hawatoi taarifa.
Tunahitaji haki, tunahitaji kuthaminiwa.
Ni maoni ya watu kuhusiana na maadhimisho ya siku ya mapambano ya ukatili dhidi ya wanawake ambayo huadhimishwa kila tarehe 25 ya mwezi Novemba, lengo likiwa ni kudhibiti matendo hayo ambayo yameshamiri katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Ukatili dhidi ya wanawake, hasa unyanyasaji miongoni mwa wapenzi na unyanyasaji wa kijinsia, ni tatizo kubwa la afya ya umma na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kulingana na machapisho ya WHO, takribani mwanamke mmoja kati ya wanawake watatu, sawa na asilimia 30 ya wanawake kote duniani, wamewahi kufanyiwa ukatili wa kimwili ama kingono na watu ambao ni wenzi wao, huku takwimu zikionyesha kuwa kwa kiasi kikubwa unyanyasaji hufanywa na watu wa karibu. Ulimwenguni mote, karibu theluthi moja, sawa na asilimia 27 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 ambao wamekuwa kwenye uhusiano wameripoti kwamba wamefanyiwa aina fulani ya ukatili wa kimwili ama kingono na wapenzi wao. Ukatili unaweza kuathiri vibaya afya ya wanawake kimwili, kiakili, kingono na uzazi, na unaweza kuongeza hatari ya kupata VVU katika baadhi ya mazingira. Mkoani Singida nimeweza kuwazungukia wadau mbalimbali kuweza kuzungumzia juu ya siku hii, kuona uwepo wake. Je, una athari chanya? Na kama hauna athari chanya, nini kifanyike sasa ili kuweza kuyaondosha matendo ambayo yanahusiana na ukatili dhidi ya wanawake? Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Naitwa Doros Felix Ndoro. Katika nchi yetu ukatili bado upo. Kama tunavyoona na kuelewa, ukatili bado upo na unaendelea. Lakini siku kama hii tukaweza kupaza sauti zetu na kuweza kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Sisi kama wanawake tunapaswa kusaidiana na kuhakikisha jambo kama hili linakomeshwa. Sasa hivi ukatili umekuja kwa namna nyingine. Sasa hivi ukatili sio ule tena wa kupigana ngumi, maana watu wanajuana na mambo ya kupelekana polisi na wapi na wapi. Lakini ukatili sasa hivi umekuja kwa staili ya kwamba tunabebeshwa wanawake majukumu yote ya familia. Baba unakuta yuko bize, ukiuliza kisingizio ni kwamba hana pesa au vyovyote vile anavyoweza kusingizia.
Kwa jina naitwa Cecilia Michael Mhando, ni mkazi wa Singida. Kuwepo kwa siku kama ya leo ina maana kubwa kwa mimi kama mwanamke, kunipa nguvu na ujasiri juu ya kupambana na ukatili wote wa kijinsia unaopatikana kwenye jamii zetu kwa ngazi ya familia, wilaya, mkoa na hata kwa ngazi ya nchi.
Kwa jina naitwa Edina Yusto. Kwa kweli kwa asilimia kubwa tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu kwa jinsi tunavyoendelea kusikiliza hata kwenye vyombo vya habari na nini, tunaona kama matukio yamepungua. Wakina mama tujitambue, pia wakina baba wawatambue wakina mama kwamba wakina mama ndio chombo cha familia. Wasiwafanyie ukatili wa aina yoyote. Kunapokuwa na shida labda ndani kati ya baba na mama, ni kukaa mezani, kujadiliana na kushauriana. Pia wakina mama tutoe maelekezo kwa watoto wetu, hasa kwa watoto upande wa kike, maana ukatili mwingi unakuja kujitokeza kwa watoto wa kike.
Ukatili dhidi ya wanawake pia kwa kiasi kikubwa katika maeneo mbalimbali nchini umekuwa ukishuhudiwa katika suala la umiliki wa ardhi. Hapa migogoro mingi huibuka kiasi cha wanandoa kuumizana na hata kuuana, hasa ndoa inapoelekea ukingoni. Shamimu Hoza ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoani Singida. Hapa anaelezea hali ilivyo katika eneo hili, huku Aisa Mremi anayehudumu katika kituo cha Faraja ambacho kinajihusisha na mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake akieleza namna vitendo hivyo vinavyofanyika katika jamii.
Kazi zangu ambazo nafanya mara kwa mara katika utatuzi wa migogoro, katika kuwahudumia wananchi, hasa kuhakikisha kina mama wanapata hatimiliki kwenye maeneo yao, sijakutana na changamoto hizo nyingi sana, isipokuwa ambacho ninachofikiri tunachotakiwa kufanya hasa sisi wanawake ambao kidogo tunauelewa ni kuongeza elimu na ufahamu kwa wanawake wote ambao wanatuzunguka, hasa wale walioko vijijini. Inawezekana pia wanawake wengine wanapata ukatili, lakini namna ya kufikisha taarifa hizo inakuwa ni ngumu kutokana na hali na mazingira wanaoishi. Wanawake na wenyewe wana haki kama mwanadamu yoyote. Kitendo cha kumnyanyasa au kumnyima baadhi ya haki kwa sababu tu ni mwanamke ni kitendo ambacho hakikubaliki kwa sasa. Lakini siku hii ni siku ambayo inawakumbusha wanawake na wananchi wote na watu wote kwa ujumla kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye na yeye anastahili zote kama mwanadamu. Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hatuko tayari wala kuvumilia vipigo, manyanyaso au ukandamizaji wa jinsia dhidi ya sisi kina mama na watoto wa kike na watu wote kwa ujumla.
Ukatili wa wanawake muda mwingine inakuwa ni jamii, mila na desturi ambazo zipo kwenye jamii yetu. Mwanamke anakuwa hapewi fursa yoyote. Kwa mfano unakuta wanawake wanalima na waume zao, wanafanya kazi za uchumi na wanaume zao, lakini wakati wa kuvuna sasa, wakati wa kuwa na kipato, mwanaume anakuta anamtenga mwanamke. Mwanaume unakuta hampi sasa ile fursa na ule usawa aliokuwa anafanya nao kazi pale awali. Na unakuta muda mwingine wanawake wanafanyiwa ukatili wa kingono. Kwa mfano hasa wanawake ambao wameolewa, unakuta analazimishwa kufanya tendo la ndoa bila kujua kwamba huu ni ubakaji au bila kujua kwamba huu ni ukatili, anaona ni jambo la kawaida. Lakini jambo linalosikitisha ni kwamba wanawake hawatoi taarifa. Wakifanyiwa ukatili wowote, iwe ni wao, iwe ni watoto, hawatoi taarifa, wanachukulia ni jambo poa.
Uwepo wa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake kwenye jamii zetu unarudisha nyuma maendeleo. Mfano, familia zikiparanganyika, watoto wanashindwa kwenda shule na wanakosa haki yao ya msingi ya kupata elimu, na hivyo tunakuwa na taifa la wajinga wengi hapo baadaye. Lakini kama wanawake watashindwa kumiliki ardhi, changamoto inakuwa ni kwenye kuchangamsha uchumi wa nchi. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.